Habari gani mpenzi mtazamaji wa Online TV BVP, basi leo tena tarehe 10 tukikuletea habari kubwa kubwa kupitia magazeti hapa nchini Tanzania na habari kemkem ambazo zimeweza kuhiti na kutamba katika jamii zote za hapa nchini Tanzania. Kumbuka ni mimi msomaji wako Senko aka Jogoo Farasi Mweupe nitakaye kusomea magazeti katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Basi bila kupoteza wakati tutaanza na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kisa cha Rasta Simba Yanga kumenuka. Alafu hapa sipati picha pale kati. Jangwani watua Ghana kutibua diri. Pogba Bruno wamtia mzuka Solski Shoja. Halafu huyo Sheva alivyonoga hadi laha. Niyonzima afichua siri yake ya Msimbazi. Mwanaspoti huku upande wa nyuma tunasema noma sana. Messi ni yule ya Guardiola. Huyu wa kawaida sana. Alafu tukishuka hapa chini tutakuja katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Jumapili ya leo inasema kumekucha Chadema. Kikao cha kamati kuu chafanyika, chaibua hofu ya kuchukuliwa hatua wabunge wanaoingia bungeni. Lwakatare ajitokeza asema hajampindua Mbowe, asema wapo tayari kuitwa na kuhojiwa ili waeleze ukweli wa tukio hilo. Ukurasa wa pili. Huu yatayarisha programu ya kujipima korona kwa simu. Ukurasa wa 20. Mbunge wa ubunge wa Mwambe wazua mtanziko. Ukurasa wa pili. Utafiti zaidi ya kufanywa kwa dawa ya korona ya Madagascar Nimli. Profesa Kabudi asema hawakupewa dawa ya kugawa. Mwananchi lengo ni kufanya utafiti zaidi. Mganga mkuu wa serikali asema utafiti utachukua miezi 6, utajumuisha dawa ya Nimli na nyingine. Ukurasa wa 4. Tukishuka chini katika gazeti la Mtanzania michezo, kocha Full atampiga vibaya Joshua. Ukurasa wa 23. Lamin anogewa Yanga. Kuheza atamba kurudi mbinu mpya. Tukishuka hapa chini tunasema kwamba Taba huhamasisha ngumi wilaya ya Tanga. Tukirudi katika gazeti la Habari Leo Jumapili, likisema kwamba mama mzazi waganga wawili mbaloni kwa kumtoa mtoto kafara ya utajiri. Dawa ya Madagascar kutumika baada ya utafiti. Tukija pa tiketi za mabasi sasa kwa mtandao. Sukari ni kizungumkuti. Tukirudi katika gazeti Habari Leo la michezo, Watford nayo yampinga viwanja huru, ukurasa wa 23. Agalo ataka kuendeleza kubaki United, ukurasa wa 22. Mwanamnyeto afurahia kugombewa. Tukishuka huku chini tunasema Wachina wa mchezo wa kubahatisha mbaroni Moro. Tukishuka katika gazeti la Mwananchi, Mwananchi hapa tunasema mapya dawa kutoka Madagascar sasa kusubiri uchunguzi wa kisayansi kubaini ubora na usalama wake, utafiti. Tukishuka chini hapa Chadema wahoji wapime wapi corona kurejea bungeni, ukurasa wa pili. Mwananchi michezo, mastaa watofautiana ligi NBA kuendelea. Tukishuka huko chini tunasema timu ligi kuu bara kubadilisha watano. Katika hapa chini tunasema kwamba Mtanzania leo kujikinga na corona, nawa mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka. Tukisema ilani ya CCM ya mwaka 2015 yaelekeza serikali kusimamia mambo ya usalama. Silinde apiga nyundo ya mwisho kikao bungeni. CCM hatuta mlinda mbunge mwenye tuhuma. Ni moto wa JPM kusimamia sheria. Mwenyekiti wa chama mkoa wa Shinyanga asema hatima ya huduma Tuhuma za Nchimbi itaamuliwa na mahakama. Anasema CCM ndiyo inayosimamia serikali lakini haiwezi kuingilia utendaji kazi wa vyombo vya dola nchini. Kishindo dawa ya Madagascar, wengine wachangamkia ya NIM. Uchunguzi utafiti kufanyika kwa miezi 6. Matumizi wagonjwa watapewa kwa siku 21. Ufuatiliaji chini ya uangalizi wa siku 28, ukurasa wa pili. Michezo inasema Yanga Mzalendo michezo. Rosalie chimba mkwala, Rosalie achimba mkwala, ukurasa wa 21. Hii katika gazeti la Mzalendo michezo inasema Simeone atabiriwa maisha, ukurasa wa 22. Yanga ya tinga bondeni Ghana. Alafu hapa kipa Gor Mahia aziita Simba Azam. Paul Noga atajwa. Habari ukurasa wa 23. Tukirudi katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, hapa katika ukurasa huu unasema kwamba habari ndogo ndogo, Mrema atangaza kumuunga mkono Rais Magufuli, ukurasa wa 7. Habari wasema Waziri Mwakyembe akelwa mwandishi kuzushiwa corona, ukurasa wa 2. Michezo unasema Mwamnyeto awataja Yondani Nyoni Morrison. Mkakati movu wa kumng'oa Mbowe wafichua. Twaweza usajili laini za simu wazua tatizo. Akutwa amejinyonga kwa traksuti. Mbunge Nchimbi awaibua wana CCM. Kabudi hatugawi dawa ya corona, asema hajafuata kikombe cha babu Madagascar nimli waja nyingine. Wanasheria wanyanyuka, Spika Ndugai. Sauti ya Watu Daima katika upande huu mwingine wa pili inasema michezo. Mwamnyeto awataja Yondani Nyoni Morrison. Cheka ataka kumrithi Joenia. Afu tukishuka huku chini tunasema Mtibwa Sugar yafunguka, Humudi kwenda Yanga. Basi paka hapo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BVP, sina la ziada tena mpaka hapo kesho tena, kwa sababu nayo ni siku mpanapo majaliwa Mwenyezi Mungu akituwepa afya njema na akitupa uhai thabiti, basi tutaweza kukutana tena, ila tu kumbuka kusubscribe hapo kwenye YouTube yako, alafu unakutana na BVP, basi unaweza kuangalia habari hizi za magazeti na habari kemkem ambazo tunakuletea kila siku iendapo kwa Mwenyezi Mungu. Basi sina la ziada, ila tu nashukuru sana, big up sana popote hapo huko ndani ya Dar es Salaam, Bwana Amos Danieli. Basi nakukubali sana mtu wangu, unatia support katika usubscribe TV yako ya online. Kumbuka ulikuwa na ila tu kumbuka kusubscribe TV yetu hii BVP. Unaweza kupata vitu vingi vingi tu, habari za michezo, historia za watu mashuhuri duniani, wachezaji, wana masumbwi, ambazo ni habari nzuri nzuri ambazo tutakuwa tukikuletea kutoka hapa BVP. Kumbuka kusubscribe kisha unabonyeza pale kwenye kengele, basi unaweza kupata habari kila tunapokuletea habari nzuri. Hawa sisi ni BVP, tuko vizuri, tuko fiti. Kumbuka kwamba kila siku wakati kama huu tunakuletea magazeti, habari kemkem ambazo zinaweza kutikisa katika jamii zetu hizi, mikoani, wapi, hasa hususan Dar es Salaam, hasa viongozi nini wanafanya na nini wanaweza kuteka katika maandalizi na hatua mbalimbali za ujenzi wa taifa katika taifa letu hili la Tanzania. Basi napenda sana kushukuru kwa kutazama na kuendelea kufuatilia BVP ya online. Hichi kilikuwa ni kipindi cha magazeti na habari leo, habari kubwa kubwa ambazo zimeweza kuchukua nafasi katika nyanja mbalimbali za michezo na habari za kisiasa. Ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, ambaye kila siku nikija hapa asubuhi kukuletea habari za magazeti za michezo. Bwana, Mungu anatusaidia na Mungu anatujalia sote, na mimi ninakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akubariki, na kila siku tuwe pamoja katika televisheni yetu hii ya online BVP. Asante sana na Mungu akubariki mpaka hapo kesho tena tarehe 11 panapo majaliwa. Katika ujenzi wa taifa nasema asante na Mungu awabariki sana.